Yes, jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tupige stori za kimichezo michezo zaidi. Lakini wacha nikuambie tuko na mwamba kweli kweli ambaye tunakwenda kupiga naye story ni Marges Nyamaka. Hakika tunapata kile kilicho bora zaidi, na tunaposema Data Sports no bla bla tunamaanisha mwanamichezo mwenzetu. Lakini wacha nikuambie safari yetu ya kutoka tulikotoka mpaka hapa tunapoa nguvu na shule nzuri kweli kweli ya wavulana hapa nazungumza na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao akapata elimu bora zaidi na si bora elimu, maana shule ya Sullivan Provost bwana ina vionjo mbalimbali, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia kama itoshi wanafundisha kilimo, biashara. Unasubiri nini? Shule imeshaanza pia udahili wa kupokea vijana wanaohitaji kujiunga kwa msimu mpya wa masomo wa mwaka 2024. Udahili unafanyika shuleni Kibaha mkoani Pwani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Kazi kwako mzazi ama mlezi kumpeleka kijana wako akaandaliwe kwa baba bora na si bora baba. Tuko na Maelges Nyamaka kama nilivyokuambia. Mzee, uko vizuri?
Uko vizuri?
Ndio.
Naona kimvua mvua hicho.
Bwana, mvua kidogo zimekuwa shida sana mzee. Ya, hususan hapa Dar es Salaam mvua zikinyesha mambo kama vile yanasimama hivi.
Yanadoda, ingawa wauza miamvuli ndio neema pia.
Ndio. Ya, maganbuti maganbuti yale na nini mengine haya makoti.
Wauza maji wanalia. Kwa wingi.
Yeah. Marques bwana, safari yetu tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na usajili. Yanga wanahusishwa na Elia. Elia ni winga. Elie Mpanzu ni winga, anatokea Kongo, lakini pia anacheza winga zote, anacheza kulia, anacheza kushoto. Bwana mdogo sana huyu, ana miaka 21, anacheza pale Vita Club. Ni winga wa maana kweli kweli. Taarifa zinasemekana Perez wa Bongo, Engineer Hersi Said, ameshafanya yake. Kwa hiyo kilichobaki ni makubaliano tu, lakini kama vile tayari Yanga ameshaonyesha nia na mchezaji pia ameonyesha nia kuja kukipiga katika klabu hiyo ya wananchi. Bado Yanga sasa na Vita kukaa meza moja kumaliza hili dili. Nikaona si vema tuzungumze tu juu juu wakati watu wa mpira mpo, lazima tuje pia tupate mawili matatu kwa jinsi ambavyo namwangalia Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani, na je, ni wakati sahihi kwa Yanga kufanya hiki ambacho anakifanya? Maana wapo akina Max pale wanafanya vizuri na yeye ni winga, anacheza kulia, anacheza kushoto. Wakati ni sahihi ama miemko ndio inapelekea haya?
Yanga wana Dennis Nkane, moja kati ya talent ambazo tulizonazo, ni hazina kweli kweli. Alitoa biashara akiwa wa moto kweli, ni umri sahihi wa mpira. Alipata injury kidogo ikamfifisha. Naona siku hizi anafanya tu mazoezi, hata dakika mbili za kucheza pati nafasi ya kucheza. Huyo ambaye anahusishwa na Yanga ni kijana naye ndio anatoka chini miaka 21, ni sawa na Dennis Nkane. Bahati mbaya kwenye YouTube bana, hakuna mchezaji huyo ambaye anaweka kitu chake kibaya.
Yes.
Hakuna mchezaji ambaye kitu kinamuhusu akawekwa kapigwa tobo, kapigwa kanzu au kafanyiwa block. Watu wamechukua mali. Ataweka ndio kawapiga watu darizi, kawavisha vikoi, kakokota, kakevu. Yani ni brilliant anachokifanya, skills za kutosha. Tumeondoka kule kwenye dunia ya YouTube. Tunataka kuangalia uhalisia. Tuangalie full match dakika 90 kwenye mechi 3 mpaka 5. Uhalisia uwanjani au huko kwenyewe, sio vipande vipande. Za kusema huyu kweli mchezaji. Ni kweli Yanga wana connection na mawakala ambao wamewasaidia kwa kiasi fulani. Hiyo network yote imetengenezwa na Engineer S. Huenda akawa mwambia kuna mchezaji. Lakini tunarudi sasa kwenye position ambayo anacheza na numbers ambayo iliyopo pale Yanga, ndio unakuja sasa kudadavua kimoja kimoja. Yanga ina uhitaji wa kiungo wa pembeni. Unajua tumetoka kwenye mpira wa zamani kusema winga. Mawinga siku hizi ni mafullback. Na anaenda juu kama mnamiliki mpira mnashambulia, mnaenda na anatoa vipas, anatoa cross. Rudi kwenye msimamo wa assist. Yao Yao ana assist 5. Ni fullback, ndio mawinga ya kisasa.
Pale ambao wanacheza kama mawinga kivuli kina Aziz Ki, kuna wakati utamuona huko, kuna wakati utamuona Pacome huko, kuna wakati utamuona Max Nzengeli, kuna mtu anatoka sabu anaitwa Jesus Moloko. Wanafanya kazi, wana assist, wanafunga. Mimi nachokiona sioni huo uhitaji wa huyo mchezaji wala impact yake kubwa sana. Otherwise angekuwa tayari ni senior, amefanya mambo makubwa sana kafu, ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya tatu. Maanake anaweza kucheza hata namba 10 ambayo inakupa magoli, ambayo inatengeneza magoli. Anaweza akacheza kama namba 9 kivuli. Kwenye kikosi cha Yanga ni kama tunaiona inashinda napata magoli mengi, lakini bado kwenye namba 9 unaona kuna shida. Mzize anakuja vizuri, lakini bado huwezi kumpa hiyo nafasi sana. Mimi ukiniambia wanaenda dirishani, wanaenda sokoni, dirisha la usajili, hilo dirisha dogo la Januari, mnataka striker kweli kweli, hata wakiweka mezani bilioni 1 wanamchukua na kuja kusaidia timu, that is, lakini sio kwa kijana ambayo nafasi ambayo kina Moloko bado anatoka benchi, Dennis Nkane bado hapati nafasi, unamleta tena kiungo mshambuliaji angali una wengi kikosini, unaenda kushindana kushiriki mashindano makubwa. Sioni. Inawezekana hata kwenye timu ya vijana kunao kina Elias wa kutosha, isipokuwa tu thamani yao. Muone mtu labda akafanya mambo mawili matatu, wakati mwingine tu wakala akakwambia ukaenda kuchukua huo mchezaji. Mimi kwangu mimi sioni kama kuna hiyo logic ya huyo mchezaji. Uhitaji wa Yanga ni striker mzee. Pure striker, typical kabisa. Muona kama Konkoni ni kama ameshindwa kuendana na mfumo.
Alifeli na ligi ya Bongo.
Yes. Inawezekana anachohitaji mwalimu Gamondi, tuna ataki kwenye space katikati ya center back na center back. Sikutaki sana utoke nje huko ya box. Inawezekana akashindwa kwa kucheza, huenda akawa anatokea pembeni zaidi kuwavuta mabeki waje pembeni, awape watu wengine nafasi wafunge au wadanganye arudi yeye kufunga. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kiufundi naweza kuwa vimemfanya asiingie kwenye mfumo au mazingira yamekuwa sio rafiki kwake. Aliyopo Kennedy Musonda bado ile kwenye tunahitaji yani awe kwenye climax kama za kina Pacome, aperform kweli kweli, mechi mbili tatu angalau umetupia mbili au moja, basi kama utupii ondoka hata na on target mbili. Umetoka kumzungumzia Konkoni, kuna mechi alianza hapo nyuma katoka na on target mbili katika nafasi nne ambazo on target moja katika nafasi nne ambazo alikuwa ametengenezewa, lakini Max Nzengeli ambaye ni attacking midfielder on target tatu ana goli moja.
Yes. Moja.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda anavikosa kiufundi. Sio kila mchezaji ambaye anatoka huko aliko akiwa wa moto atakuja kufiti kwa haraka sana kwenye ambacho anakihitaji mwalimu. Na mpira wa sasa hivi kidogo, hasa kwenye timu kubwa, mambo ya kupewa muda ni kama yanaondoka taratibu.
Yes.
Ukipewa muda miezi 6, msimu unaofuata
Uje uonyeshe ulicho nacho.
that is, yani ndio uhalisia.
Okay.
So unarudi pale, nabaki tu mimi pale pale kwenye msomo wangu. Uhitaji mkubwa wa Yanga ni typical, yani top top striker anakuja kupa magoli. Ni nyakati ambazo Mayele amepishana na watu ambao wanapika magoli. Aziz Ki anatengeneza nafasi za kutosha kutokea pembeni, kutokea usawa wa goli. Max Nzengeli vile vile, Pacome vile vile. Lakini kuna wakati Yanga kama playmaker ilikuwa wanaukosa ni kitu kama hicho. Ndio maana kulikuwa na wakati Mayele yeye kama top top striker, energy ya kutosha, anakuja kuchukua mpira katikati ya kiwanja, anaenda mpaka anafunga, kwa sababu huduma haipati, lazima uje uchukue awe mwenyewe. Mimi kwa mtazamo wangu, technically inabaki kuwa hivyo.
Kumekuwa na taarifa ambazo pia sio rasmi kwa maana Yanga wenyewe hawajazisema, lakini zimekuwa zikizungumzwa kwamba kuna wachezaji wao pale wanatakiwa na timu ambazo zinapatikana katika falme za Kiarabu akiwemo Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Labda inaweza ikawa ni sababu ya Yanga kutengeneza maandalizi haya ya kumleta Elia ili aweze labda ikitokea wafanye hivyo, kwa sababu siku hizi mpira umekuwa biashara. Hili labda linaweza pia likawa na uzito wowote.
That is kama wameona wanaweza wasimshawishi mchezaji akabaki na akaondoka, ndio unaenda sasa sokoni kumleta huyo mchezaji. Sio mchezaji kwangu mimi Bado unakuja kumtengeneza kufikia hiyo standard. Akiondoka Pacome, lete ile standard ile ile ya Pacome kwenye michuano ya kimataifa, anakuja kupa kilicho bora. Yaani anaanza kukupa 6 ya 10, 7 ya 10 mpaka 9 ya 10. Sio unakuja kumleta mchezaji unaanza 0 yani mpaka anakuja kupa 5 ya 10, sio leo wala kesho. Ni sawa, Yanga imeshatengeneza mahusiano mazuri na AS Vita au na Kongo kwa ujumla, kuwapa quality nzuri ya wachezaji, kuja kufanya kazi nzuri. Kitokea ameondoka mchezaji, bado kuna wachezaji wengi sana ambao wamekomaa, wakomavu sana kuja kuisaidia timu. Sio unaleta mchezaji ambaye ana tofauti kubwa sana na ambao waliopo. Ana tofauti kubwa na Jesus Moloko, ana tofauti kubwa na Dennis Nkane ambaye hapati nafasi na akipata nafasi huenda akafanya vitu vikubwa. Tuletee mtu ambaye ni complete package tayari.
Labda kwa kutazama sasa, mbali na safu ile ya ushambuliaji ambayo Yanga ndio imeonekana kama kuna uhitaji hasa wa kupata mchezaji wa hivyo, unadhani kuna sehemu nyingine yoyote ambayo Yanga labda wanatakiwa wafanye maboresho kwa kutazama kikosi chao na performance yao ya michezo ya kimataifa waliocheza na hata ligi kuu na mashindano kadha wa kadha ambao wanaendelea kushiriki?
Mzee, kwenye squad ya Yanga tuanzie kwenye safu ya ulinzi. Unajua uwanja umegawanyika mara tatu kwa maana ya concentration zone, hii ni back line, safu ya ulinzi. Preparation zone kwa maana eneo la kiungo ambalo pia unalikata vipande viwili, kwa maana kuna double pivot, viungo wawili wa nyuma ambao walimu wengi sana wamehamia huko, huwezi kutumia kiungo mmoja, load itakuwa kubwa. Lakini pia kuna ushambuliaji, maana safu ya ushambuliaji, yule striker wa mwisho na hawa viungo watatu washambuliaji wote tunaita safu ya ushambuliaji. Sasa ukianza kwenye eneo la concentration zone kwa maana ya safu ya ulinzi, kwangu mimi Yanga yani hauna, yani unaenda sokoni kumtafuta beki wa nini yani? Una kwa mfano mabeki wa kati, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto,
Mwamnyeto na Dickson Job,
Ibrahim Bacca na Dickson Job, hawa ndio unaona wana rotate kwenye kikosi, wanabadilishana.
ndio
Rudi kwa mtu ambao alimsajili akiwa ni beki bora Uganda,
Gift Fred,
mpaka leo hujamuona kiwanjani akicheza hata kutokea sabu, na ni mtu kweli kweli.
ya Gift mtu
Sasa eneo ambalo walimu wao hawapendi kubadilisha safu ya ulinzi, unabadilisha ili iweje? Huwezi kumjaribu mtu, hata umemleta mtu bora aje umpe nafasi. Kwa hiyo kama watu wanafanya vizuri, jifuta hata kama ubora wako, wewe subiri. Unaenda kusajili beki wa nini tena? Sioni kama kuna uhitaji. Kwenye eneo la pembeni, Kibwana Shomari kama unakumbuka alisema kazini kwake kuna kazi. Na Shomari ni mtu kweli kwenye fullback, lakini yao yao kaja kuongeza kitu cha ziada. Anaisaidia timu kupata magoli na ni beki kweli hasa. Standard yake yani top top defender. Kushoto unaona kule kuna Lomalisa ambaye amecheza ligi ya Ubelgiji, kacheza Angola. Kuna kitu ana potential yake ni kubwa kwenye timu. Ana backup yake ni Nickson Kibabage, kijana mdogo mwenye kiu ya mafanikio. Wote hao wamekuwa na impact kubwa kwenye timu. Safu ya maana viungo wawili wa ulinzi. Alidi Aucho amekuwa unaona umuhimu wako kwenye kikosi, yeye pamoja na Mudathir. Mudathir ni box to box midfielder. Kuna wakati anakuwa box la chini kulinda na juu kushambulia. Sasa nenda kwenye viungo washambuliaji ni vile vile tumetoka tuwataja hapa Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki. Bado kuna watu huko bench kina Morocco na kadha wa kadha. Safu ya ushambuliaji tu ndio inahitaji mtu mshambuliaji kuja kuongeza, yani nasema ushindani unaanzia ndani, aje kuwaonyesha kina Msonda bana, kama hamjachangamka hivi tunahitaji magoli, kutakuwa na uchangamfu fulani. Kwa hiyo eneo ambalo lingine linahitaji usajili au linahitaji mtu, kwa mujibu wa swali lako, ni kwenye eneo la kiungo. Au Aucho sio namba 6 pase, yani yule ambaye anaweza sema na connect team, yani kuna zile switch, yani Mwamnyeto akienda mi nakuja kuziba shimo, fullback ikipanda mi naenda pembeni kama winga yuko juu, naenda kuziba ile njia kama watapitisha kule mpira kwa haraka. Afu anacheza na mtu ambaye anasafiri sana, ni mzuri, game understanding yake kubwa sana ndio inamsaidia, yani kusoma mchezo kwa haraka. Kama unakumbuka kuna Watu walikuwa wanauliza Michael Carrick mbona sasa tumuelewi? Wakati Ferguson ana staff anasema amuelewi labda kwa sababu muone timing yake sio nzuri kwenye kaba, hanyang'anyi mpira, lakini game understanding yake ni kubwa, anajua kusoma mchezo na kuwasiliana na wenzake kitu gani awafanye uwanjani. Na unaweza kumzungumzia mtu kama Aucho, lakini sasa huku nje huku hawana backup au hakuna mtu ambaye anawatishia kuchukua namba. Kwa hiyo nataka mtu ambaye sita kweli kweli, holding kweli kweli, sharpness yake iwe kubwa sana, aje alete kidogo upinzani wa namba. Nimemzungumzia hapo mtu kama Gift Zawadi Mauya, bado kama anapanda na kushuka, yani bado huwezi kuweka ile daraja la holding midfielder kwenye timu kubwa kama Yanga. Kuna mechi ambazo watasaidia, lakini Yanga ina mashindano mengi makubwa hasa kimataifa, lazima wapate holding mmoja top kweli kweli, aje aongeze chachu ya ushindani kikosini.
Ndio.
Yes.
Na mimi nikushukuru sana.
Shukrani kaka.
Ndio. Ni Margas Nyamaka amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada wala la kuongezea hapo. Mengi bado kusikia kutoka kwake. Nafasi gani muhimu Yanga ambazo anatakiwa pia waongeze wachezaji ili kuimarisha kikosi chao kiendelee kuwa bora zaidi. Nafasi ya ushambuliaji ndio nafasi ambayo Margas Nyamaka anaizungumza kweli kweli, lakini pia nafasi ya kiungo, wengi wanaona Khalid Aucho ni mwamba kweli kweli kukata na shoka pale kati, lakini apate basi mtu ambaye pia anaweza kuwa backup wake mzuri kweli kweli. Na mimi sina la ziada, mengi yamezungumzwa, umepata kuelewa yale ambayo yamezungumzwa na Margas Nyamaka. Nyuma ya kamera yupo kijana mdogo, picha nzuri kweli kweli yenye mwanga angavu, si mwingine bali ni Brown James. Mimi naitwa Nicholas John. Leo kukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati, lakini pia tunapewa nguvu na shule ya wavulana. Hapa nazungumza na Sullivan Provost. Mpaka wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla. Kwa heri.